Amani na upendo iwe juu yenu. Ni wenu Maalim Abdul Karim, na leo nimekuja hali kadhalika na somo kubwa sana kuhusiana na umuhimu wa maji na pete. Umuhimu wa maji na pete, vitu hivi vinategemeana. Tumesikia nadharia mbalimbali kuhusiana na umuhimu wa kuvaa pete, kwa sababu hata waanzilishi wetu ambao tunawafuata kama role model, kuna watu wengine wanakuwa wanawafuata baadhi ya watu kwa mambo yao wanayoyafanya. Basi tukipata hadithi mbalimbali kuhusiana na manabii, utaona pia manabii wengi walitumia pete. Pete na faida kubwa, na mimi naongelea pete ile ambayo mtu anaipenda mwenyewe kuvaa katika kidole chake. Sasa nisikilize vizuri. Unaweza kutengeneza pete hiyo kokote kule uliko duniani kama unanisikia muda huu, na ikaweza kufanya kazi ikakutendea miujiza hapo hapo ulipo. Iwe ni pete ya fedha kama unapenda, iwe ni pete ya dhahabu, iwe ni pete yenye madini mengine. Unaweza ukaitengeneza kwa utaratibu ambao nitakupatia na ikaweza kufanya kazi kabisa kuanzia sasa hivi. Jambo la kuweza kuzingatia la kwanza, inatakiwa upate pete ambayo pete hiyo angalau umeivaa angalau kwa mwezi mmoja, angalau hata nusu mwezi umeweza kuivaa, ili mradi kuna nguvu ya asili ambayo iko ndani yako imeshaendana na pete hiyo. Na wewe kama ambaye ukuwa na upenzi wa kuweza kuvaa pete, basi unaweza kuniona nikakushauri namna gani unaweza kutumia pete ikaweza kukusaidia. Pete zimezungumziwa sana, lakini leo nataka nikueleze namna ambavyo sasa unaweza ukatengeneza pete yako hiyo ambayo wewe ulikuwa unaichukulia kuivaa kimapenzi. Sasa leo pete hiyo iweze kufanyia vitu zaidi ya huo upenzi unaokusudia wewe, ikakuletea matokeo mazuri, ikakuletea fedha. Fedha tunafahamu maana fedha, mambo ya mapesa, mambo ya bahati, uongozi, nguvu, maarifa mengine alikadhalika, kuweza kujua vitu ambavyo ni vya siri zaidi kupitia pete yako ambayo wewe uko nayo hapo sasa hivi unanisikiliza, umeweza kuivaa katika kidole chako. Basi jambo la kwanza, tafuta maji. Na maji ni maarufu sana kwa sababu maji ni miongoni mwa kiumbe kikubwa sana ambacho Mwenyezi Mungu ameweza kukiumba kwa lengo la kutusaidia na kutustiri wanadamu na viumbe wengine wote. Kwa hivyo chukua maji, weka katika glasi ambayo ni ya kioo ama glasi ya fedha. Lakini glasi ya kioo ndio nzuri zaidi kuweza kuona kile ambacho kiko ndani. Sasa maji yana siri kubwa sana, lakini hapa naelezea kwamba maji haya, kwa kuwa unataka kutengeneza pete yako, usiweze kujaza glasi mpaka juu, weka nusu glasi, alafu maji hayo yahifadhi katika nyumba yako kwa muda wa siku 3. Yakae maji hayo kwa muda wa siku 3 za mwanzo. Baada ya hizo siku 3, basi chukua maji hayo yaweke mbele yako. Ukishaweka maji hayo mbele yako, basi utasema kwa hakika wewe ni maji, na wewe maji una nguvu za asili, nguvu nyingi ambazo Mwenyezi Mungu alikupatia. Na maji una umuhimu kwa kila namna zote. Maji umekusanya nguvu zote, nguvu tatu. Maji una nguvu ya udongo, una nguvu ya hewa na moto. Kwa hivyo nataka na mimi kuanzia leo maji uweze kunisaidia kupitia pete hii nikaweze kubadili mambo yangu mengi sana. Kama unahitaji umaarufu, kama unahitaji fedha, sasa wewe ndio utakayezungumza. Ukishazungumza maneno hayo, iweke pete yako ndani ya maji hayo. Ukishaweka ndani ya maji hayo, basi utakuwa hizo siku tatu zingine utakuwa kila wakati unachukua maji hayo unaweka mbele yako, unatamka maneno mazuri ambayo unayahitajia wewe, basi maji yakaweza kukutendea miujiza. Tunafahamu maji yana nguvu sana. Ndugu zangu, maji yana nguvu sana. Maji yanapoamua kwenda, basi huwezi kuyazuia. Kwa hiyo ukitumia nguvu hiyo ya maji, ina maana hata kama ulikuwa na maradhi, ulikuwa na vifungo vizito, ulikuwa na uadui mkubwa, basi kupitia pete yako na nguvu iliyo katika maji, basi utaona vitu vyote vinaondoka mara moja. Na maji ukichukulia kama maji ya bahari huwa hayakai na uchafu. Kama unavyoona mambo mazito mazito mabaya, basi maji huyachukua na kuyatoa nje. Basi hata wewe kama ulikuwa na uchawi wa ndani ama wa nje, basi maji yataweza kuondoa mara moja. Basi pete yako hiyo utaiweka kwa muda wa siku 3 ndani ya glasi ya maji hiyo. Siku zote unaweka, unaweza kunuia mambo yako mazuri, na ile siku ya 7 utachukua pete yako kuweza kuivaa katika kidole ukipendacho, na yale maji utayatumia kunywa kwa mara moja, basi utaweza kuona mabadiliko makubwa sana. Kuna watu wana taratibu za kukataliwa, yani wao hawajawahi kukubalika. Sasa tumia pete. Pete iko na siri kubwa sana.
Tuko tuna changamoto nyingi sana ambazo tunazipitia kama nilivyotangulia kusema hapo. Kuna watu hawajawahi kukubaliwa kwa jambo lao lolote lile, wala kusikilizwa, wao hawasikilizwi, wala kupewa kipaumbele. Yaani hata katika familia kwa ngazi ndogo tu inakuwa ni vigumu kwao kuweza kupewa hata nafasi ya kuchangia chochote. Basi ukijiona hivyo, ndugu yangu, tafuta pete, alafu tumia njia ambayo nimekuelekeza, itie katika glasi ya maji, muombe Mwenyezi Mungu, ama kwa hakika kuna nguvu ambayo Mwenyezi Mungu aliweka katika maji na maji yakatenda. Angalia maji yanavyofanya miujiza. Maji unamwagilia katika kitu ambacho kioni, katika kitu ambacho kioni, alafu bado kitu hicho kinakuja kuleta matokeo mazuri. Mfano, ukachukua mbegu ukazitia katika ardhi, baadaye unamwagia maji, baada ya siku kadhaa unaona mbegu zinakuja. Kwa hivyo maji yana nafasi kubwa sana kuweza kubadilisha mienendo yetu ya kimaisha, kuweza kupata mambo mazuri kabisa yenye kuweza kutusaidia. Kwa hivyo ili usikataliwe, tumia pete pamoja na maji. Hakuna sehemu yoyote ukazunguka duniani kuna nyumba yoyote ile ukakosa maji. Kwa hivyo maji yana umuhimu mkubwa sana. Maji ndiyo maarufu wa kwanza, ama maji ndio kiumbe maarufu wa kwanza katika dunia. Amini usiamini, ukizunguka dunia nzima basi hamna sehemu utakwenda ukakosa maji. Kwa hivyo kama unahitaji umaarufu mkubwa, tafuta pete uipendayo, iingize katika maji, alafu iongelee nguvu ile ya maji, basi iweze kuhamia katika pete, iweze kutenda miujiza ndani yako, basi utaona mabadiliko makubwa. Iwe ni umaarufu, iwe unataka ndoa, unataka biashara na vitu vingine vyote vya siri, basi utaweza kuvipata, kwani maji yana nguvu kubwa sana. Tukisema tuelezee maji, tunaweza tukajaza vitabu vya aina mbalimbali na bado tusiweze kumaliza neema ambazo Mwenyezi Mungu amezihifadhi katika maji. Kwa hivyo nilipenda leo muweze kufahamu kwamba unaweza ukatengeneza pete yako mwenyewe na ikawa na nguvu kupitia maji kokote kule uliko duniani, na ikaweza kufanya kazi pete yako hiyo. Siku ya saba uhakikishe inadundukia siku ya Alhamisi, basi utachukua buhuri unazozipenda utafukiza pete hiyo, ikiwemo udi mzuri wenye kukuvutia, na pete ikaweza kufanya kazi kuanzia hapo na ukapata matokeo mazuri. Na kama utakuwa umefuata mlolongo huo nilokuelekeza na bado ukaona kuna changamoto, basi usisite kuniuliza, nikaweza kukuelewesha, nikaweza kukuelimisha katika namna nyingine yoyote, ili mradi kwamba wewe uweze kupata faida na uweze kunufaika wewe. Kwa maana unaponufaika wewe, kuna wengine wanaokuja watanufaika na wengine na wengine. Kwa hivyo ndio lengo letu katika chaneli yetu kuweza kuelimisha. Pia msio wavivu wa kuendelea kusubscribe ili tuendelee kukusanyika kwa pamoja tuweze kupata mafunzo yenye hikma, mafunzo yenye kujenga. Ni wenu Mwalimu Abdul Karimu na ninapatikana kwa namba hizo, ni 0615 33 94 35. Unaweza kunipigia muda wote, milango iko wazi. Asanteni sana.